Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana mwanahabari, asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi time to time. Tunakushukuru ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, tunakuomba tafadhali subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. King Kiba alidondoka ndani ya Kenya tangu tarehe 22 mwezi huu, yupo kule Kenya ambako ameanza na show yake ya kwanza Naivasha, ambapo ni show ambayo imekuwa kihistoria kule nchini Kenya. Alikiba nje ya kufanya show kali, kuna mambo mengi sana ambayo yamewapendeza watu juu ya show hii ambayo Alikiba amefanya huko Kenya, na nadhani wale ambao tupo active kwenye Instagram, Twitter na Facebook tunaona the way show hii Alikiba imeanza kuwa gumzo kule nchini Kenya. Alikiba kwenye show hiyo amewapendeza watu katika vitu mbalimbali ikiwemo mavazi. Mavazi ambayo Alikiba aliyatumia kwenye show hii ya huko Naivasha ni mavazi ambayo wengi wamemwona Alikiba akiwa ametokea kitofauti sana kwenye show. Mimi binafsi sijawahi kumuona Alikiba akiwa ametokea namna hii kwenye show. Amevaa kiusanii zaidi, lakini pia alionekana kuimba kwa hisia zote, kitu ambacho Wakenya wengi hawakujutia kulipa viingilio vyao ili kwenda kumshuhudia Alikiba kule Naivasha. Nadhani hii tour ya Alikiba haijaishia kwa Naivasha, bado inaendelea kwa sababu ni tour ambapo Alikiba anasherehekea miaka 20 kwenye game ya Bongo Flava, na kwa mujibu wake yeye anasema ni miaka 20 bado yuko on top, hajawahi kushushwa na hajawahi kuchuja kwenye game ya Bongo Flava, isipokuwa kila anapoachia kazi inakuwa hit na anazidi kwenda juu kuliko kushuka chini. Alikiba kwenye hii show ambayo amefanya Naivasha imekuwa na vitu mbalimbali ikiwemo kwanza, burudani ilikuwa ya kutosha, burudani kuanzia kwenye mavazi, hata for real dancers, wale madancers wake the way walivyovaa, uchezaji na nini. Kuna ubunifu mwingi sana ambao umeonekana katika show ambayo Alikiba amefanya Naivasha. Nadhani hizi picha mwenyewe unaona the way Alikiba alivyotupia suruali fulani hivi ambayo Alikiba alitupia, ambayo wengine wanakuwa wanafananisha suruali yake hii na suruali ya mwanamuziki Chris Brown. Nadhani kwa mbele kidogo hapo nitakuwekea picha ambayo wengi wanafananisha uvaaji wa Alikiba na uvaaji wa Chris Brown kwenye show zake ambazo amekuwaga akifanya ya kitaifa na kimataifa, show ambazo anazifanya ndani ya Marekani na nje ya Marekani pia. Chris Brown anapenda sana uvaaji kama ambao Alikiba alitokelezea nao kule Naivasha, Kenya. Ni kwamba tunasubiri tuweze kuona time to time Alikiba atafanya nini. Hizi picha hapa ambazo Alikiba amevalia sweta jeupe ni picha ambazo alipiga kwenye sound check. Hapo alikuwa yupo kwenye sound check, na baada ya kutoka kwenye sound check watu ndipo walipoona unyama umekuwa mwingi. Alikiba aliongeza vitu vingi sana katika kuhakikisha kwamba show yake hiyo ya Naivasha Kenya inakuwa kali. Hii tour inaonekana itazidi kuwa kali kadri ya siku zinavyoenda, kwa sababu Alikiba anaonekana kuipania sana, na si kwamba alizungumzia hii tour, si kwamba aliannounce kwamba ataenda Kenya kufanya tour ya kusherehekea miaka 20 au kuhitimisha miaka 20 kwenye game ya Bongo Flava akiwa on top. Alisema kabisa kwamba anaenda kuhakikisha kwamba Wakenya wana enjoy, wanapata burudani ambayo wangependa kuwa wanaisikia kila siku kutoka kwake yeye kama King wa Bongo Flava. Alikiba kama nilivyokuambia hapo awali ni mwanamuziki ambaye kila anapotoa ndani ya Kenya, kila show ambayo Alikiba alikuwa anakuwa akiifanya siku baada ya siku Kenya inakuwa ni show ya kuvunja rekodi ya show iliyopita. Kwa hiyo nadhani zile city ambazo zimebaki huko Kenya bado Alikiba atafanya mambo mengi sana ya tofauti ambayo hatukuyaona kwenye show yake ya Naivasha. Kubwa unalotakiwa kufanya ni kuendelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu ili uendelee kuwa on time kupokea taarifa mbalimbali pindi unapokuwa na any news about wasanii wa Bongo Flava, basi uweze kujua ni yapi ambayo yanaendelea kwenye muziki na kutoka kwa mastaa mbalimbali wetu wa Bongo Flava, lakini mastaa wa East Africa, Africa na worldwide pia. Subscribe channel yetu, hakikisha pia una turn on notification.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.